Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli hapa 254, na Wakenya ni wenye ghadhabu sana baada ya kuona video ambayo ni ya Bradley Marongo anayefahamika vyema kabisa kama Gen Z Goliath akiwa kule Dubai, ambayo imeweza kuleta msisimuko wa mixed reactions kwa wengi, na ambao wameenda mbele na kusema kwamba this one is modern slavery and what they were doing to Bradley Marongo wasn't right. Na hii ni baada ya Gen Z Goliath kuweza kuonekana kwenye video akicheza na simba wa kike ambaye is a kind of a pet pale kwa wale ambao walikuwa wamemshikilia pale, na huyu simba alikuwa anampandilia Bradley Marongo kwenye mgongo wake na pia kumwangusha pale chini, kitu ambacho wengi wamesema kwamba this wasn't right, it's inhuman kufanyia mtu hivyo, hata kama ni pesa unamlipa hufai kufanyia mtu hivyo. Na hiki kitendo kiliweza kufanya Wakenya kwenda pale kwenye comment section pale na kuweza kutoa maoni yao ya ghadhabu. Wacha tuweze kusoma some few comments hapa hivi kabla tuweze kuendelea to the main juice of this content. D Kenya akasema video ya jana umeona Tengetenge akimtemea maji iko kwa mdomo, hiyo nayo hii hata iko sawa, maji iko kwa mdomo unamtemea mtu kwa uso, hiyo nayo azi. Huyo anaongelelea another video ambayo waliweza kufanya pale na Bradley Marongo akaweza kuishia pale, na Tengetenge anaonekana akichukua chupa ya maji anaweka kwenye jicho lake, alafu maji ambayo alikuwa nayo kwenye mdomo anamtemea kwenye uso, kitu ambacho it's very very bad. Na kuna huyu pia anaitwa Simon Mungai alisema, "Let me die with poverty and my dignity remains more than this. This is not funny at all. I'm sure the guy was promised a different job and because he wasn't the one paying for his ticket, he had no option." Rusiana Watosna akasema Simba amezoea kulamba nyonyos na njudhes. Hii ndiyo contract ya electronics, lakini akili ya watu wengine watasema bora pesa is bad. Ukiambiwa ni contract ya electronics, make sure ni hiyo. Mfalme ukweli akasema umaskini ni mbaya, kwanza ya akili ndiyo mbaya zaidi, adui wetu ni umaskini. Na baada ya Wakenya kuweza kuingia pale na kulalama about this video ya Bradley Marongo kuweza kuonyeshwa pale anapandiliwa na huyu simba wa kike, iliweza kumfanya ye mwenyewe kujitokeza na kuongelelea hii issue nzima nzima, na akashare statement pale kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo alisema hivi: "Hello my fellow Kenyans, I have seen a lot of feedback from you all regarding the video of me with the lioness at the zoo alongside the Zamzam brothers. I want to clear the air and address some of the things I have been seeing on social media. First, I want to say that this was never about anything harmful or disrespectful. What you saw in the video was just me having fun and creating content. The Zamzam brothers have been nothing but kind to me since I have been in Dubai. I know some of you are saying this is modern slavery, but that's not the case. If you take a look at the Zamzam Brothers pages, you see they have been doing similar contents with other content creators too, and nothing negative has ever come out of it. The intention behind the videos was simply to make something fun for the fans, and I want to assure you all there were no malice involved. I understand that it might seem unusual, but this was just part of the creative process that we go through as content creators. Sometimes things go well, other times they don't, and we learn from those moments. I respect all your concerns and appreciate you caring about me, but there was no harm done and I was never in any danger. I have been in Dubai for a week now and I'll be here for a month going forward. I will be more thoughtful about the content I create and share. Your feedback is important to me and I always listen to what you have to say. You, my fellow Kenyans, are the reason I am here and your support means the world to me. Thank you for always having My back and let's continue supporting each other in all that we do. Na haikuweza kutake a few moments later baada ya Wakenya kuweza kunotice kwamba a similar mistake was done, and this time ilikuwa ni Tengetenge kwenye video pale ambapo aliweza kumtemea maji kutoka mdomoni mwake, kitu ambacho hakikuwafurahisha Wakenya. Wacha tuweze kuona reaction ya Wakenya kwenye hii video. Kuna huyu anaitwa Shaban Rajab alisema, yani ilibidi upelekwe Dubai ndo ukatemewe mate mara makofi. Aki Goliath wetu, naona ukirudi vipande vipande. T Tyron akasema Bradley anabeba ufala, all videos ni yeye anatumiwa kakifagio, anaangusha Wakenya. Why is he not doing it to Tenge Tenge? Nisiona hiyo panya Tenge Kenya tu, nitaigonga hiyo kisogo na mawe. Na kuna huyu pia anaitwa Steven Mbaluka. The funny thing with this guy is that he may not be earning anything from all the kind of disrespect. He'll be back to Kenya and then start begging for money after some few days. Na kuna huyu anaitwa Oscar Okello alisema this Tenge boy is becoming personal with a Goliath now. A Goliath was just minding his business and Tenge just come from nowhere with saliva and water. Then boom, Museveni kindly talk to this boy or it will end in tears. Na kuna huyu anaitwa Rachel Beth alisema Tenge has crossed the boundaries na unamwangalia tu. Na kuna huyu anaitwa Jed Nathaniel, the playing is beyond the red line, crossing the yellow line. Joy Morira akasema Tengetenge cha kufanyia hivyo Mayanko, nitakufinya. And lastly, Sam Andrew Mong'are alisema Brady, wewe si Mkenya, we don't do that bwana. Anyhow, continue chasing the money bag. Guys, what's your comments about this?